Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Leo ni leo, nakwambia kazi yangu mimi kusogezea hili bifu ambalo linaendelea kwa sasa kati ya Wolper pamoja na AUNT EZEKIEL. Mwanadada Wolper unaambiwa anamchukia sana AUNT EZEKIEL kwa sababu yeye ni kuhadi. Yeye ni mtu ambaye anachukua mabwana za watu, lakini vile vile hata kama asipomchukua yeye basi anamtafutia mwanamke bwanako. Na unaambiwa Rich Mitindo alifanyiwa hivyo hivyo. Rafiki yake na AUNT EZEKIEL akaanza kutembea na Rich Mitindo kwa msaada wa AUNT EZEKIEL. Kwa maana yake alikuwa anataka amuumize Wolper. Kwa hiyo Wolper akawa amejua nani aliyefanya connection zote hizo, na ndo maana leo hii tunazungumzia hili bifu. Inasemekana jamani hivyo. Leo tunazungumzia hili bifu kati ya AUNT EZEKIEL pamoja na Wolper, lakini vile vile Ruby kwa ndani kama kichocheo. Sasa tumetoka kwa mwanadada Wolper. Wolper alichokiongea na akasema kwamba wewe hauniwezi kwa chochote, unataka vita na mimi, huniwezi kwa chochote. Na akawa ameposti video fulani hivi anamwambia mimi kabisa unaniongelea mimi, hauniwezi kwa chochote. Sasa kama unasema mimi vitanda vilaliki, basi njoo sasa nyumbani nikuonyeshe show show. Pia nikakuletea habari ya mwanadada Mange Kimambi, anasema kwamba yeye anaangalia upande ni upi ambao anafaa kusimama ili aweze kusimama imara, alafu awaletee umbea wote kama kawaida. Kwa mambo ni moto, mambo ni fire. Mimi kazi yangu ni kusogezea taarifa zote. Narudi sasa hivi kwa AUNT EZEKIEL alichokisema. AUNT EZEKIEL alichokisema baada ya mwanadada Wolper kuwa amejibu vile. Sasa hapa yeye alichokifanya mwanadada AUNT EZEKIEL ameweza kuposti video mwamba huyu jamaa comedian wa Tanzania akiwa anacheza mambo ya TikTok.
Jamani, kusemwa raha, yani mimi nasikia raha. Watu wazima wenye akili timamu wanijadili mimi, watu waache mambo yao ya muhimu wakae kunisema mimi. Rafiki wa utotoni hapana, mimi ni mbunge wao hapana, mwenyekiti wa kijiji hapana, lakini wameacha mambo yao muhimu wananisema mimi.
Alafu akasema kwamba jamani, huyu ni AUNT EZEKIEL, akamwambia kwamba nyie leo mimi niko free, twende kazi. Mimi leo niko free kabisa na twende kazi. Alafu akacheka akasema kwamba hashtag hivi mmeo ni baba wawili au baba watatu? Anaambiwa sasa, anaambiwa aidha anaweza kuwa ni kwa sababu wote wana watoto wawili, aidha ni Wolper au ni Ruby. Hivi mme wako ni baba wawili au baba watatu? Hapa tukiongelea, najua hapa kwa sababu bifu ni la kwake Wolper pamoja na Wolper pamoja na AUNT EZEKIEL, atakuwa analengwa na mwanadada Jacqueline Wolper kwamba huyu mwanaume wako ambaye unamsifia ni baba wawili au baba watatu. Maana yake ni siri nyingine pia ambayo imeweza kuibuka hapa kwamba mwanaume wako ambaye unamsifia, ni baba wawili au watatu, kwa sababu unaweza unajiamini kwamba uko peke yako, mwanaume wako umezaa naye peke yako, lakini kumbe ana mtoto mwingine ambaye AUNT EZEKIEL yeye anamjua. Kwa hiyo hapa anamwambia hivi mmeo ni baba wawili au baba watatu, afu akacheka kwelikweli akapita zake kushoto. Gigy Money kama kawaida akasema nyie, napenda haya mambo mimi ninapenda kwelikweli. Yaani Gigy Money yeye ana comment kila sehemu, anakuja huku ana comment, anaenda huku ana comment, vitu kama hivyo. Lakini sisi kazi yetu ni kukusogezea tu kila ambacho kinaendelea. Wasema hii ndo raha ya bando jamani, lakini unaweka bando alafu ndo hakuna cha umbea wala nini. Na huwa nakasirikaga sana mimi, huwa nakasirika mno. Wasema hatari sana, mimi niko timu AUNT EZEKIEL, jeshi la mtu mmoja, hasa Auntie mpaka sasa hivi umeshashinda hii vita, watake wastake. Shamsa Ford pia inaonekana kabisa yeye yuko upande wa mwanadada AUNT EZEKIEL. Shamsa amekuja akisema kwamba AUNT EZEKIEL, dada dada dada, uko wapi? AUNT EZEKIEL akamwambia kwamba Shamsa, niko Masaki baby, njoo basi tuanze yale mambo leo, niko free sana, njoo mamkubwa, njoo Bonita Salon, tuanze mambo yetu. Leo anakuambia yuko free na yuko tayari kwa ajili ya kuchambana. Kwa maanake alikuwa ametenga siku ya jana kuwa free ili aweze kurusha maneno kama kawaida. Unasema kwamba haha, shangazi sio mzima kabisa huyu. Unasema Shamsa, wewe ushamshindwa Shamsa, naona sasa unatembelea nyota ya AUNT EZEKIEL. Unasema AUNT EZEKIEL mkubwa, unasema kwamba tena mnafiki sana huyo Shamsa Ford, alikuwa akisema anti pia ni yeye.
Wasema kwamba sielewi hii vita mimi naishaje, ila Aunty Ezekiel wewe kusa na watoto karibu ya 7, we mwenyewe tunajua hilo, halafu najifanya eti kumwambia mwanadada Wolper eti mume wake na watoto wangapi. Wasema kwamba Shamsa, acha ujinga, nyie wote ni ndugu na ni wasanii. Shamsa unatakiwa uwe mpatanishi na sio mchochezi. Heri wapatanishi maana wataitwa na Mungu. Anasema kwamba Aunty Ezekiel mkome mimi mama mkwe. Wasema anti pia mnafiki na Wasema kwamba Shamsa Ford wewe naye ni pepo mchawi mkubwa wewe. Umri wenu unafaa kuwa viongozi wa wadogo zenu, kutwa kuchambana kwenye mitandao ya kijamii. Hamuoni mwenzenu Irene Uwoya anavyokula bata na hana hata time na watu kama nyie. Wasema kwamba Aunty Ezekiel naja kama upepo, naja kama upepo baby, usianze yale mambo mpaka nifike mama mkubwa wangu. Nataka nije tuanze mambo yetu. Wasema wewe kama unadaiwa lipa pesa ya watu, la sivyo tutakutukana. Asimpendi Wolper wala Ruby wala wewe, ila nitakuwa upande wao kwa ili na akiwa na watoto watatu wewe inakuma nini? Wasema kwamba awe mambo ni moto kwa kweli. Richard ana mtoto mwingine kumbe nje, halafu hata tuambiani jamani, hivi vita ni ya moto kweli kweli leo, hapakariki humu ndani. Wasema timu Aunty Ezekiel tujuane kwanza, kanifanya nijue viplasi makovu ya minisha, kwa nini siwe jeshi la mtu mmoja? Yaani wanamtukana lakini wapi hawamwezi huyu mtoto. Ni habari nyingine. Wasema kwamba Aunty Ezekiel umeamka na makubwa kweli kweli. Wasema jamani, Aunty Ezekiel usipite mtaani kwetu na kupiga mawe, sio kwa jeuri hizo za Kinyakyusa. Wasema Insta ilipoa sana, sasa hivi kumetaradadi kweli kweli. Wasema kwamba kwa hiyo Richi ana watoto watatu, usizunguke, hem tuambie ukweli bana. Sema ewa, haya ndiyo mambo yetu mazuri, naona kama sikukuu ya Idul Fitri inakuja pambe kabisa. Haya mambo ndo tunayoyapenda sisi. Wasema wewe kumbe Baba P ana mtoto mwingine nje, toba. Lakini usiseme sana shoga yangu, usikute huyu mtoto ni wa Ruby. Mambo yamekuwa ni hatari. Wasema humu Insta ukitoka kidogo tu ukirudi ushapitwa na vitu vingi kweli kweli, na sasa sitaki kutoka Insta tena. Wasema unabishana na Wolper mwenzio kaolewa, wewe umebaki tu kuiba wanaume za watu. Kaa kwa kutulia. Wasema kwani hukupanga mchango, mbona anakuchukia hivi? Shida ni nini jamani? Shida ni nini jamani? Mbona mimi sielewi hii vita. Hii vita sielewi kabisa inaanzia wapi, inaishia wapi. Wasema kwamba Aunty Ezekiel, hemu achana na mabifu ya kijinga, achana na haya mabifu ya kijinga. Wewe ni star mkubwa, afu nyie wote ni mastaa wakubwa, bora mngetulia na mabifu mkayaacha, haina maana kuanza kubishana kwenye mambo ya kijinga kijinga. Bwana wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako chini hapo mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha toka subscribe, baadaye inatokea makengele, unakuwa unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi.